Leo kama mnavyofahamu, kuna watu wameomba kujiondoa kwenye chama chetu, kuna kwenda kujiunga na chama kingine, wanasema wanaomba kujiunga na chama kingine ambacho sina sababu ya kukitaja jina. Lakini watu hao wamepotosha vitu kadhaa. Kwanza, kiongozi wao ambaye kwa jopo hilo ameondoka akisema yeye ni diwani wa Sinza. Diwani wa Sinza aliyemaliza muda wake ni Godfrey Chikandamwali na sio Renatus Pamba. Renatus Pamba alishamaliza udiwani tangu mwaka 2010 na akashindwa kutetea udiwani wake ndani ya chama kwa sababu hakutekeleza yale chama kilichomtaka, na alikuwa anaendelea kushinda kwenye baa na mahoteli ya Sinza na kunywa na kuto kulipa bili za watu, akaona aibu hata kugombea na akakimbia chama. La, kwa hiyo tuweke rekodi sawa, Bwana Renatus Pamba asiwaongopee watu kwamba yeye ni diwani wa Sinza, aseme aliyekuwa diwani zaidi ya miaka 5. Inawezekana hata watu wa Sinza walishasahau kama wana mtu alishaye kuongoza kata ile anaitwa Renatus Pamba. Lakini pili, wameondoka wakisema kwamba watu, inawezekana viongozi wa kanda hawajui mamlaka yao na hawajui katiba ya chama. Hapa nina katiba ya chama na kipengele ambacho kimewaondoa, niwafundishe katiba ni ibara ya 6.3.6 sehemu D inayosema bila kuathiri. Kwanza inasema bila kuathiri masharti ya vipengele A na C hapo juu, kiongozi yoyote anaweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu ikiwa pamoja na kusimamishwa au kuachishwa uongozi na kikao cha ngazi ya juu yake ya uongozi. Kama wanakataa kanda, mamlaka ya kanda sio kikao cha juu yake, waje hapa waseme. Wewe waeleze watu vizuri. Lakini kama walikuwa na nia njema, waje wakakimbia katiba hii ambayo kipengele E kilikuwa kinawapa nafasi. Kiongozi aliyechukuliwa hatua za kinidhamu na mamlaka yake ya nidhamu anayo haki ya kukata rufaa ngazi ya juu ya ile mamlaka yake ya nidhamu, na uamuzi wa ngazi hiyo utakuwa wa mwisho. Hawa watu hawakuwahi kukata rufaa. Lakini tukiweka haya maneno sawa sawa, sio watu wa Ubungo peke yake waliochukuliwa hatua za kinidhamu za kusimamishwa uongozi. Katika kanda yetu ya Pwani yenye majimbo 19 ya uchaguzi, sisi viongozi wa kanda ya Pwani tulisimamisha majimbo matatu uongozi, ikiwemo jimbo la Ubungo, ikiwepo jimbo la Ilala na jimbo la Temeke. Na kikanda yetu hii hii ilisimamisha uongozi wa mkoa wa Pwani, ambao funny enough na watu kitu ambacho hawataki kusema huko nje. Mimi ndio niliongoza kikao cha kusimamisha viongozi hichi na kusimamisha uongozi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Pwani mpaka wakati huo. Tukakubaliana na wenzetu kwamba yapo ya kiutendaji haya, Baraka Mwago na wenzako kule mkoa wa Pwani, viongozi wa mkoa, mtupishe. Na haya yalifanyika, waje waeleze watu, baada ya viongozi wa kanda na mkoa kukaa kwenye ofisi hii zaidi ya mara tatu, tukijiandaa kwenda kwenye uchaguzi. Yako ya msingi ambayo tulikubaliana na kupanga kwamba nini kikafanyike ili tuweze chama kikashinde. Hawa wenzetu wa Ubungo hawakwenda kutekeleza, hawa wenzetu wa Temeke hawakutekeleza, wenzetu wa Ilala hawakutekeleza, na viongozi wa mkoa wa Pwani hatukutekeleza. Kilichotokea tukakubaliana, na tulikubaliana kabla ya maamuzi, tukifika asilimia chini ya 40 ya performance utatupisha ili tutafute namna nyingine. Wenzetu walifika chini ya asilimia 40, na hawa wakatuhamasisha sisi viongozi wa kanda hii ya Pwani, tukatembea katika kata 235, majimbo yote 19, kuangalia hali ya kisiasa ya chama na kukiandaa chama kuelekea kwenye uchaguzi. Tulipofika kwenye majimbo haya, wenzetu waliridhika kwenye majimbo haya ya Temeke, ya Ilala na Ubungo kwamba jamani, kwa hali iliyokuwa nayo viongozi wetu tunaomba uchaguzi, utufanye uchaguzi upya na hawa viongozi wetu mkawaondoe. Wamekuwa sisi watu tuna morali na tuna hamasa kwenda kufanya kazi, viongozi hawa wenzetu hawaendi na kasi yenu. Na ndipo tukachukua maamuzi haya ya kuwaomba wenzetu. Kikao chetu tulichofanya juzi Ijumaa tulichokiongoza mwenyewe, na tukaridhika baada ya kufanya tathmini ya ziara ya majimbo kata 235 kwamba wenzetu hawa tuwaombe watupishe. Lakini watu wa Ilala juzi wamefanya marejeo ya uchaguzi, hatujasikia kelele. Watu wa Temeke sasa hivi wanaendelea kumalizana na uchaguzi, hakuna kelele, na wapo wengine walioondolewa kwenye uongozi wa awali wamerudi. Pamoja na changamoto zingine, wanachama wamesema warudi. Aliyekuwa mwenyekiti wa Ilala tuliyemsimamisha ndio amerudi kuwa mwenyekiti wa jimbo. Mbona kelele hakuna? Na hicho ni kinachoendelea Temeke, sijapata matokeo kwa sababu mchakato wa uchaguzi unaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hali ya kisiasa ndani ya chama chetu ni watoe hofu wanachama na wapenzi.
Na katika kanda ya Pwani tuko vizuri, tuko imara. Watu hawa wameamua tu kujichuja wenyewe, wameshindwa kuwajibika na kutendea haki nafasi zao. Walibaki sisi tumekubaliana hatutokuwa na viongozi mashati au makoti ya kutundika, kwamba mimi ni kiongozi wa ngazi fulani, umelitundika shati lako, tukija tunakubaliana, tunapeana kazi za kufanya, usipofanya tutakuomba utupishe.